Mapema leo.
Ile ada ya chuo nilipia imeisha.
Sawa. Nenda kabadilishe nguo uandae chakula ule.
Baba, kwani yule ni nani?
Tutazungumza baadaye. Samaki wamekauka hao. Hao samaki ni pale pale. Wagumu la juu hata ukaanga.
Ila baba, mchana nilikuuliza, ila kunipa majibu sahihi kuhusu yule mwanamke. Hivi ni nani yule?
Yule ni mama yako mdogo. Ah, ni nani? Shangazi yako. Alikuja tangu mchana hapa. Akakuulizia. Nikamwambia amekwenda chuoni. Basi akasema haya, mimi nitamsubiri. Nikamwambia basi msubiri chumbani kwake huko. Akaenda kupumzika kule, kukusubiri.
Ila lakini wakati na wewe mbona nimekutana naye amevaa kanga moja anaenda kuoga.
Kule chumbani kwako mwanangu, tunajua kuna joto kweli kweli kule. Tangu feni ilivyoharibika pale. Na mimi sijaitengeneza tena.
Haya bwana.
Babe, mimi naumwa.
Oh, unaumwa nini tena? Mbona ghafla? Eh?
Nasikia vile goti linanisumbua.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Oh, baby. Vipi? Umeenda hospitali?
Sina hela mume wangu.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is busy. Please try again later.
Babe, nimekumisi ujue.
Kifurushi cha kupiga kwenda mitandao yote kimekwisha. Sasa utatozwa shilingi 1 kwa sekunde kutoka kwenye muda wako wa maongezi.
Usisahau basi kesho tuonane, hata tuongee hata kidogo, nimekumisi sana.
Nimekumisi pia mpenzi wangu. Sasa mwenyewe nikiwa mbali na wewe waga napata shida.
Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Halo, mbona anapiga simu muda wote, simu inatumika? Ulikuwa unaongea na nani?
Kwa hiyo wewe unataka nizungumze na wewe kila muda?
Sawa, lakini mimi nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe muda huu.
Okay, poa. Niambie unachotaka kuniambia.
Mimi nimekumisi lakini.
Aha, kumbe. Sawa. Asante.
Kwani hujanimisi au?
Nimeshakwambia nitakucheki baadaye. Kuna kazi nipo naifanya hapa imenibana sana, kwa hiyo nitakucheki baadaye.
Jamani, yaani muda wote nakupigia simu, sasa hivi hapa nimekupata tuongee, unaniambia tena utanipigia.
Ilali hata nkizima taa kitandani namwona amekaa amenuna amechachama, ati kwa nini nimkoseshe raha? Kama we bado na kinyongo, jua huku kinanisurubu, kweli nisiwe muongo, nateseka tamanini tu, nikilala naota naota unanimwagia tindikali, nastuka naogopa, chozi lanitiririka silali, maana nikilala tu tu tu, nikilala tu tu tu, naota ananikimbiza, anataka kunichinja, nikilala tu tu tu, nikilala mtu tu, ati ananiuliza waini.
We Kidawa, na maana unioni au?
Hapana Jay, kichwa kina mambo mengi sana.
Kwa siku hizi uko busy sana kiasi kwamba hujui hata umuhimu wangu.
Hapana Jay, sio kwamba sijui umuhimu wako, ila nipo busy kupambania ndoto zangu na masomo yananichanganya sana.
Sawa, lakini nimekumisi sana. Hii ni wiki ya pili sasa toka nilipokutana naye mara ya mwisho.
Kwa leo hapana, labda Jumapili.
Kidawa, Kidawa.
Mbona siku hizi umebadilika sana?
Kwani shughuli zangu zijui?
Hata kama nazijua ndo hadi usiku.
Hamna. Hamna. Waga na kwaga nimechoka sana yani. Ndio maana.
Mbona nipiga simu inatumika muda wote, na ukipokea unaongea tu maneno mawili basi.
Niambie.
Mbona unakata?
Achana nao, ni watu wa kazini. Wanasumbua sumbua watu hao.
Si upokee.
Nakwambia achana nao. Sio basi watu wa kazini tu hawa.
Sasa watu wa kazini ndio usipo.
Samahani sana mpenzi, ila naomba unipe dakika chache tu nafika hapo. Kuna kitu kilikuwa kimenikaba sana hapo ofisini. Nakuja hapo mpenzi wangu. Sasa hivi. Sawa.
Sasa mama, samahani sana kwa yale ambayo limetokea. Nikwambia sipokee simu ni watu wa kazini, nataka mpokee. Nimepata dharura. Mbona nikukimbie? Tutawasiliana. Sawa? Takucheki. Mambo.
Poa. Mbona umechelewa hivyo?
Penzi, unajua majukumu ya kikazi. Kuna kazi ilikuwa imenibana vibaya mno. But I'm sorry.
Umenikera lakini.
Nisamehe. I'm sorry baby. Niambie, twende wapi?
Sijui wewe tu.
Tuanze tu rafiki pale.
Baby, uko rafiki kila siku mpaka atatuzoea sasa. Hao walinzi wenyewe watatuchoka.
Wewe tena. Yaani uko na mpenzi wako unaogopa watu serious?
Hey, mwenzangu. Tubadilishe tu loji nyingine bwana.
Basi, tuanze tu pale Haule.
Haya poa.
Kajua utapakataa tena na hapo. Okay.
Dada, mambo.
Poa.
Samahani dada yangu, ujue kuna siku moja tulikutana njiani kama unanikumbuka, lakini nilikuwa nimebeba toroli la maji kwa sababu pia ndo kazi zangu hizo ninazofanya, naendesha toroli la maji, lakini pia hata mara moja moja nikipata dili za kuni nakata na pasua pasua hadi na kuni, yani niko vizuri. Kwa hiyo dadangu, yani niende tu kwenye pointi kwamba wewe ni mwanamke mrembo sana, alafu isitoshe yani una mvuto wa aina yake. Kwa hiyo dada yangu, mimi nilikuwa naomba tu yani tuwe marafiki.
Sio vitu vyangu. Tafuta saizi yako.
Shikamoo shangazi.
Mbona mpaka sasa bado hujalala?
Sijalala kwa sababu kulikuwa kuna assignment ya chuo namalizia.
Sawa, nenda kalale.
Ah, baba. Huyo mwanamke alioingia humo ndani, si ulisema ni shangazi yangu? Sasa mbona anaingia chumbani kwako? Na nimemsalimia wala hakuniitikia. Kanishikanisha na kunisonya na kuendelea kuingia ndani.
Sawa, huyu ni shangazi yako, tuna mazungumzo ya kifamilia.
Mazungumzo usiku.
Tutaongea kesho.
Ila mwanao anaonekana anaongea sana. Alafu kibaya zaidi anadharau.
Si unajua watoto wetu waliozaliwa mwaka 2000 hawa wanakuwaga na shida sana.
Sawa, nimekuelewa, lakini jitahidi sana umwambie ajirekebishe.
Sawa, hamna tatizo, nitamueleza. Yule ni mwanao.
Haya sawa, tuingie uwanjani maana nimekumisi mno.
Sawa, hata mimi mpenzi nimekumisi, basi tu.
Baba, siku nyingine uende taratibu, sio kwa spidi hii. Kama tupo vitani.
Hamna Kidawa. Wewe mwenyewe unatambua mara mwisho tulikutana lini. Nilikuwa na kichupa sio poa ni mama mtu. Sema usiwaze. Siku nyingine nitapunguza spidi. Maana kichupa kilizidi.
Sawa, ila siku nyingine basi wewe unatandika tandika hata shuka. Kweli hivi jamani.
Usijali mama mtu, si unajua geto la msela. Sema nini? Usije ukashindwa tena kuja siku nyingine kwa sababu nimeenda sana spidi mama mtu. Nilikuwa tu na kichupa. Nitapunguza spidi sawa?
Haya sawa, basi niache nijiandae niondoke.
Sana unataka kuondoka tena sasa hivi. Wewe usimalizie malizie hata kidogo tena.
Eh, inatosha. Na wewe nyumbani, babangu mkali kama nini?
Basi fresh. Ngoja nikupe hata madusu kwa pande hata bodaboda nje.
Ha, 2000 kweli?
Penyewe mimi nitakuchukua buku au mimi nibaki na buku nikachukua hata mazingira yangu, si unajua?
Yaani 2000 naiona ndogo afu hapo unaniambia nichukue buku.
Si unajua sielewi tena mama mtu.
Haya sawa. Ila siku nyingine wewe unanipa hela kubwa.
Usiwaze, siku hazifanani. Si unajua?
Haya sawa, acha mimi nijiandae niende.
Fresh basi, wewe jiandae basi, mimi nitakuskoti hata nje hapo fresh.
Haya poa.
Nimempata anairidhika, anachotaka ananipa nampa, so maumivu sana patara. We unaonaje? Umevujisha pakacha mchukuzi mkali.
Karibu.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba, samahani nilikuwa namuulizia Kidawa.
Hayupo. Ameenda shule, chuo.
Amekwenda chuo?
Eh.
Sasa chuo si ndo nimetoka sasa hivi hayupo.
Hayupo?
Ndio.
Wewe unasoma naye?
Ndio nasoma naye na ni rafiki yangu mkubwa. Kuna assignment hapa nimemletea za chuoni. Sasa nashangaa ananiambia kwamba yuko chuoni. Na pia nimejaribu kumpigia mara nyingi hapatikani. Sijui tatizo ni nini.
Ingia ndani. Ingia tu hapo sebuleni ukakae. Yeah.
Umempata?
Sijampata, achana naye, atakuja tu muda wote hapa nyumbani kwake. Wala hamna wasiwasi.
Sawa. Ngoja nimsubirie dakika 5 huenda atanikuta.
Sawa, hamna wasiwasi. Ulisema wewe ni mnasoma wote chuo?
Ndio.
Na ni rafiki yake sana?
Ndio.
Sawa. Najua nyinyi watoto mwaka 2000 bwana mnakuaga hamnaga shida sana. Kweli. Zamani ndio walikuwa wana shida, lakini sio nyinyi watoto sasa hivi umenepa vizuri sana. Lakini Penda kweli basi tu. Nashindwa tu la kufanya, lakini mimi nimekupenda bwana mwenzio kweli. Sasa mimi nina 10,000 hapa bwana, nitakupa wala sio na wasiwasi.
We baba vipi? Mimi sijaja kwa ajili ya hayo mambo, nimekuja kwa ajili ya rafiki yangu Kidawa kumletea assignment zake za chuo. Alafu we ni mtu mzima, nikawa baba yangu tu.
Sio na wasiwasi bwana, mimi nimekupenda sana shika bwana hela hii. Kweli na
Ah, samahani niache.
mbona kwa namna
Niache, wewe ni mtu mzima, wewe nikawa baba yangu, afu mimi nakuheshimu. Sijafikiria kama utakuwa kama hivyo. Ni hapana.
nakupenda sana.
Niache.